There is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government.
Makanisa ndiyo yaliweza kusaidia Rais William Ruto akaingia mamlakani kama rais, na makanisa yayo hayo ndiyo yatamporomosha William Ruto kutoka mamlakani. And in fact, makanisa hayo yatamfanya Rais Ruto kuwa rais wa awamu moja peke yake, aende nyumbani. Rais Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wameanzisha vita na makanisa hapa nchini baada ya makanisa mnamo tarehe 14 Novemba mwaka 2024 kujitokeza na kumwambia Rais William Ruto ukweli, kwa sababu makanisa yamegundua kwamba katika taifa letu la Kenya ni kama hatuna upinzani. Makanisa hayo yameweza kumwambia William Ruto kwamba serikali yako ni ya ukora, serikali yako ni ya ahadi ambazo ni feki, serikali yako ni ya mauaji. Kitu hicho kimeweza kuuma William Ruto na serikali yake imejaribu kujitetea huku wakipiga kanisa la Kikatoliki vita katika taifa letu la Kenya. Kitu ambacho kinanishangaza na utawala ambao uko mamlakani, hautaki kuambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli, wewe ni adui yako, adui yao. Lakini ukiwadanganya, oh, nyinyi ni watu wazuri, wewe ndio unakuwa rafiki yao. Keti chini ni kusimulie kwa utaratibu, ndiposo uweze kuelewa jinsi ambavyo serikali imeweza kuanzisha vita na makanisa ya Kikatoliki hapa nchini. Tafadhali tusonge mbele. Ladies and gentlemen, muungano wa makanisa ya Kikatoliki ambao unaongozwa naye Bishop ama ukipenda Askofu Mkuu Maurice Muhatia, mnamo siku ya Alhamisi tarehe 14 Novemba aliweza kuongoza baadhi ya maaskofu wengine kama vile Anthony Muheria kuweza kuambia serikali ukweli kwamba serikali yao imeweza kuvunja ahadi ambazo waliweza kuwapea wananchi, pamoja na imekataa kuwasikiliza wananchi kila ambacho wanakisema. Mambo yamechemka. Askofu Mkuu Bwana Muhatia katika maneno yake ambayo yameweza kuzua moto kutoka kwa serikali, aliweza kuambia serikali kwamba serikali yao ni ya ukora ambayo iliweza kujengwa na kikanisa, lakini imeweza kufika mamlakani, imegeuka na kanisa hii ama serikali hiyo iko na corruption. Sikiliza niwaeleze, serikali hiyo iko na corruption pamoja na siasa za kibinafsi. Wanaiba pesa huku wakipiga siasa za kujitakia mema wao wenyewe. Bwana Muhatia aliweza kusema hivi, wapenzi watazamaji, naomba muweze kunipea wakati niwasimulie kwa lugha ya Kiswahili tafadhali. Bwana Muhatia, askofu mkuu, aliweza kusema kwamba serikali hii inajipea deals, kama vile jinsi ambavyo Ruto juzi alionekana akitembea na ndege zake ambazo alikuwa anapiga nazo kampeni. Hiyo ni corruption kwa sababu serikali inamlipa. Vile vile wanasema kwamba maaskofu hao wanasema kwamba serikali inatumia mamlaka yao kuweza kuiba mali mengi ya wananchi bila ya kutosheka. Cha kushangaza, bila kuogopa, maaskofu waliweza kuambia William Ruto kwamba wameweza kuvunja haki za kibinadamu pamoja na uhuru wa kuzungumza, kwa sababu siku hizi wananchi wanatekwa nyara, siku hizi wananchi wanauawa, siku hizi wananchi wanatekwa nyara na kuteswa, huku wakiwa wanarejelea vijana wa Gen Z waliweza kutekwa nyara, wengine hawajawahi patikana mpaka leo.
Maaskofu waliweza kuuliza, ni nani ambaye anateka wanyara wananchi kama sio serikali? Kama sio serikali, mbona haijaweza kuchukua hatua? Mambo yamechemka, wapenzi watazamaji. William Ruto alifikiri kwamba akimnyakua Raila Odinga hakuna mtu ambaye atakuwa anamwambia ukweli. Mambo yameweza kuchemka. Anthony Muheria na yeye akaweza kumwambia Rais William Ruto kwamba lazima awe kidedea kuweza kuhakikisha kwamba anawachunga wananchi, anamaliza overtaxation, anaunda bima ya afya ambayo inawachunga wananchi. Waache kupiga siasa huku wakiwa wanalenga na kuweka kando yale mahitaji ambayo wananchi wanataka, misplaced priorities. Vile vile maaskofu hawa hawakuweza kuacha nyuma tabia ambayo serikali inataka kuweza kuongeza muhula wa kuhudumu.
The Kenya Conference of Catholic Bishops has censured President William Ruto's Kenya Kwanza administration for what it terms a deeply entrenched culture of lies, corruption, unfulfilled promises, and misplaced priorities. Led by KCCB Chairman Most Reverend Maurice Muhatia, the bishops have accused politicians of turning a deaf ear to key concerns by Kenyans, including overtaxation, unemployment, the war on graft, as well as hiccups in the CBC and SHIF transition, while prioritizing their selfish agenda.
We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust. We have made clear statements many times in the recent past with very little response from the government. Despite the calmness we are experiencing, there is a lot of anxiety, and most people are losing trust in the government.
We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
Sasa maneno haya ambayo maaskofu wa Kikatoliki waliweza kuyazungumza na ni maneno ambayo ni ya ukweli, kwa sababu mapasta hawawezi wakadanganya, maaskofu hawawezi wakadanganya, yameweza kuuma serikali ya Bwana Ruto. Kupitia kwa watu wa karibu wake William Ruto wameweza kujibu maaskofu wa kikanisa huku wakiwa wanawaita kwamba ni waongo. Unajua, because President Ruto ni rais wa taifa la Kenya, hawezi akajibu, lakini yuko na watu wa mkono ambao wanajibu kwa niaba yake. Watu kama vile Aaron Cheruiyot, watu kama vile Kimani Ichung'wah, watu kama vile Oscar Sudi, watu kama vile kuna huyu Didmus Barasa, watu kama vile Dennis Itumbi. Hao ndio wanajibu maaskofu wa kikanisa la Kikatoliki kwa niaba yake William Ruto. Tukianzia mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu, ameweza kuambia maaskofu wa kisiasa kwamba waliweza kusukumwa na wanasiasa fulani waweze kumsomea William Ruto. Sasa wacha nikuulize wapenzi watazamaji, ubaya ya serikali ya Bwana Ruto, ukiwaambia ukweli unatumwa. Ukiwaambia ukweli kwamba mnafanya kazi vibaya, wanasema kwamba umeweza kutumwa. Ni nani huyu ambaye anatuma maaskofu wa kikanisa, because maaskofu waliweza kuambia serikali hivi: muache ufisadi, corruption, na muache kutumia vyombo vya dola, muache kutumia state machinery kunyamazisha wale ambao wanapiga msasa serikali hii, kwa sababu katika taifa letu la Kenya ukiambia Bwana Ruto ukweli unashtukia Subaru imeweza kukuchukua. Na nielewa wapenzi watazamaji, unashtukia Subaru imeweza kukuchukua. And that is why unaona maaskofu wameweza kuzungumza ukweli, because hawawezi wakateka maaskofu wa kikanisa, hawawezi wakateka maaskofu wa kikanisa. So wameamua, Ruto ameamua kuzungumza kupitia kwa Kimani Ichung'wah, mahala ambapo Kimani Ichung'wah anasema hivi: let us all be honest. If you have any information on corrupt legislators, please furnish us with the information to investigate agencies, or just name them and shame them. The drafter of this statement, nataka uweze kusikiliza hapo. The drafter of this statement is portraying you either as liars or as political partisan, because seeking, okay, political partisan people seeking to play to a political gallery. Nasikia Kimani Ichung'wah anawaambia kwamba kama mnasema eti kwamba wabunge ni wafisadi, tupee orodha ya wabunge ambao ni wafisadi. Number 2, Bwana Kimani Ichung'wah akasema kwamba mwenye aliweza kuwaandikia hiyo hotuba inaonyesha kwamba ni mkora ama anataka muweze kuingia kwenye siasa. So, yani Kimani Ichung'wah hata baada ya kuweza kuambiwa ukweli kwamba serikali yao haitaki kuwajali wananchi, serikali yao ni ya uongo mtupu, anataka kuweza kuita maaskofu wa kikanisa kwamba ni wakora. Nielewe wapenzi watazamaji. Ha? Bwana Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, mouthpiece ya William Ruto, na yeye aliweza kujitokeza akizungumza maneno makali kuelekea kwa maaskofu wa kikanisa la Kikatoliki baada ya kuweza kuambia Bwana Ruto kwamba serikali yako ni fisadi, serikali yako inatumia kitu ambacho kinaitwa vyombo vya dola kunyamazisha wale ambao wanaambia serikali ukweli. Where is the lie, wapenzi watazamaji? Serikali hii inapiga siasa tangia Januari mpaka Disemba, hakuna siku ambao wanatufanyia kazi. Wakiambiwa ukweli wanaanza kulia online. Like now, Oscar Sudi akasema hivi, aliweza kumjibu Anthony Muheria. Just imagine wapenzi watazamaji, Anthony Muheria aliweza kumwambia pastor, yani Anthony Muheria aliweza kumwambia Rais Ruto ukweli kwamba serikali yako inafanya vibaya, inawateka nyara vijana wa taifa la Kenya. Lakini mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi anamwambia Anthony Muheria kwamba anaeneza ukabila. Sasa pastors wanaeneza ukabila kivipi? Because Oscar Sudi aliweza kusema hivi, it is dumbfounding to see Archbishop Anthony Muheria preaching the gospel of one on one hand and fanning tribalism on the other hand. Muheria lacks moral authority to criticize the current regime because he is keen to doublespeak. The cleric is on record for backing the past regime even when it was clear it had failed. Kenyans must respect, be bold enough to steer away from tribal politics. So Oscar Sudi anasema kwamba Anthony Muheria akizungumza ni ukabila. So does it mean, wapenzi watazamaji, Pastor Mkikuyu akitokea azungumze kupiga hii serikali msasa, yeye ni mkabila? Wakikuyu waliweza kufanyia nini serikali ya Bwana Ruto? Up to an extent wakizungumza ni ukabila.
Anthony Muheria aliweza kuambia William Ruto uzuri kabisa kwamba serikali yako imefeli, wacha kuwaua wananchi, punguza ushuru, wacha kuwadanganya wananchi. Alafu Oscar Sudi anasema kwamba Anthony Muheria ni mkabila. And in the same same speech, katika hotuba ambayo iliweza kutolewa na kikosi cha maaskofu wakiongozwa naye Muhatia, kuna askofu Mkalenjin mwenye aliweza kusema hivi. Sikiliza wapenzi watazamaji. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential services providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organization hospitals now owed billions in dues is an issue we have addressed constantly. Even with the president, this culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Bishop Dominic Kimengich, Eldoret Diocese. Mbona Oscar Sudi hakuweza kusema kwamba haya maneno ambayo Bishop Dominic Kimengich aliweza kumwambia Bwana Ruto kwamba serikali yako haitaki kutimiza yale ambayo aliweza kuambia wananchi. Vile vile serikali yako haitaki kushughulikia yale mahitaji ambayo wananchi wanataka, misplaced priorities, lakini badala yake mnatupigia siasa kutoka Januari mpaka Disemba. Kipindi ambapo Dominic Kimengich aliweza kuambia Rais Ruto kwamba tunataka uweze kunyoosha serikali yako. Mbona Oscar Sudi hakuweza kusema kwamba Kimengich ni mkabila? Sometimes tuseme ukweli. Wakikuyu walifanyia nini serikali ya Bwana Ruto mpaka hata askofu Mkikuyu akizungumza wanaambiwa kwamba anazungumza ukabila? Tuseme ukweli, kama kuna mwenye atanichukia it's alright, lakini lazima tu balance. Oscar Sudi anamvamia Anthony Muheria. Anthony Muheria walikuwa pamoja na Dominic Kimengich, lakini Bwana Oscar Sudi akaweza kutoa hotuba ya Anthony Muheria akaacha ya Kimengich. So between Anthony Muheria na Oscar Sudi ni nani mkabila? Anthony Muheria walikuwa na Kimengich, lakini Oscar Sudi ameweza kutoa hotuba ya Anthony Muheria ameacha ya Kimengich. In the name kuweza kuharibia jina la Mlima Kenya, kuweza kuharibu jina la Mlima Kenya. Ndio maana nimeweza kukuambia kwamba kanisa iliweza kumjenga William Ruto akaingia mamlakani, na hiyo kanisa itambomoa William Ruto. Trust me. Niliweza kusikia maaskofu wakiuliza hivi. Maaskofu waliweza kumuuliza William Ruto hivi, mbona unapandisha pesa za kupata permit ya Injili? Hiking of evangelism fees. Mbona ukitaka kuandaa mkutano wa Kikatoliki lazima uweze kulipa pesa? Sasa wakiuliza kitu kama hicho, wao ni wakabila. That is the same same stupidity ambayo serikali iliweza kutumia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wakimuita ni mkabila, na wanataka kueneza ukabila mpaka kwa kanisa, wakisema eti kwamba ndugu zetu Wakikuyu, dada zetu Wakikuyu ni wakabila. Penye serikali imeweza kukosea, tuambie serikali imekosea. Jamani, makanisa yameweza kujitolea kumwambia Bwana Ruto ukweli. Mbona wanapiga makanisa vita? I don't know what is your take, but let me tell you the facts. Ruto is a one-term president. Wachana na hao mapasta ambao wanadanganya William Ruto kila siku akienda kanisani wanampaka mafuta, wanamwambia continue with the same spirit. Continue with that spirit when the Gen Zs are missing, when Kenyans are being abducted, when the taxes are being hiked, when the government is misusing its powers, when corruption is going up. I don't know what is your take. Kama nimekukosea please nisamehe.